Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya pili ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Danieli sura ile ya 9 mstari ule wa 4 hadi wa 10, na somo letu la Injili linatoka Mwinjili Luka sura ile ya 6 mstari wa 36 hadi ule wa 38. Unapoyasoma masomo haya unapata ujumbe huu: huruma na msamaha wa Mungu, kuacha dhambi na kuongoka. Huruma na msamaha wa Mungu, kuacha dhambi na kuongoka. Tunapozama katika somo hili la kwanza, Nabii Danieli, dhambi waliofanya ni dhambi ambayo imefanywa kwa wakuu, wafalme, mtu mmoja mmoja na makuhani ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wanawakilisha taasisi ambaye tunasema ni taasisi yenye kubeba hofu ya Mungu, ambao ndani mwake ndio tunapata makuhani. Kwa namna nyingine leo tungeweza tukasema ni taasisi kama kanisa, kama dhehebu ambalo kwa kiasi kikubwa limebeba hofu za Mungu, na kwayo kama ilivyo inawakilisha kile kilicho mbele ya Mungu, hofu ya Mungu. Na kipindi hiki sasa wafalme hawakufanya chochote, makuhani hawakufanya chochote. Danieli mmoja anayetoka katika hizi taasisi, ningesema taasisi inayowakilisha hofu ya Mungu, alisimama kama yeye na kukemea uovu. Sasa dhambi hii ni dhambi gani? Dhambi inayofanywa na wakuu, wafalme, maraisi, makuhani ni dhambi ambayo kwa lugha nyepesi tungesema ni social sin. Social sin ni dhambi ambayo inafanywa na wakuu. Kwa nini wakuu? Kwa sababu hawa wakuu, wafalme, maraisi, makuhani wako pale walipo si kwa nguvu zao, wamewezeshwa kuwepo hapo, aidha kutokana na umma wa watu au wamewekwa pale kwa mamlaka halali ya chombo kile kilichoweka pale. Maana yake hawa wako pale wanawakilisha sauti za watu. Kwa hiyo sauti ya umma ni sauti ya Mungu, na hili alisema Mtakatifu Agustino, Vox Populi Vox Dei. Kwa hiyo hawa wakuu pale walipo wanawakilisha sauti za watu ambao ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo pale wanapokengeuka na kuishi kama walivyo na kusababisha maumivu, mateso kwa watu, dhambi hile ni dhambi ya kijamii, social sin. Na hakuna njia nyingine ya kuondoka katika dhambi hii isipokuwa hao wenyewe kwa kutambua, wakiri wazi wazi kabisa na wachukue hatua ya kuacha dhambi hiyo na kuongoka. Tukirudi nyuma kwenye habari ya Yona na kule alipoenda Nineve, Ninawi, aliyesema haya, na wakuu walionjwa wakavaa magunia, wao wafalme na wanyama pia, na Mungu aliwaepusha kutoka katika ghadhabu ile. Lakini wakati mwingine kuna matatizo tunayapata katika jamii, wakuu wasipokiri walipokosea na kuanza upya katika umma waliokosea, dhambi hiyo hubaki katika jamii na adhabu hiyo huendelea kudumu kwa muda mrefu tu, kwa sababu hakuna mkuu yeyote aliyesimama. Na kama hao wakuu hatasimama katika hiyo, inatakiwa mmoja asimame aseme kwa ajili yao. Lakini mara nyingi kutokana na mifumo tuliokuwa nayo, mtu mmoja anapojaribu kuyasema haya, badala ya kuangalia kile alichosema, tunaanza kumuinda mtu huyu na kutoa uhai wake. Wapendwa, hapa ni pale vile vile tunapoona uhalali wa vile viapo wanavyokula watu, marais, mawaziri, wafalme na ofisi mbalimbali. Unapokula kile kiapo, unarudia amini ile ile ya watu ambao walikubaliana katika mfumo wanaotaka kujiongoza, na wakaamua, si tunataka tutawaliwe hivi, tuwajibike hivi, tuwajibishwe hivi, na haki zetu ziko hivi. Na hii kwa ujumla wake ndio tunaosema ni katiba, kwa sababu katiba ndiyo inayotamka wazi tunatakaje tutawaliwe, tunatakaje tuwajibike, na tunatakaje tuwajibishwe, na tunatakaje haki zetu ziwepo. Hiyo ndio kwa ufupi ndio katiba. Sasa mtu anapokula kiapo kwa kushika katiba na mswafu kule anapoamini kwenye hofu yake ya Mungu, anarudia maneno yale yale ya watu ambayo ndio taswira ya Mungu, uwepo wa Mungu. Lakini wengi tunachukua hili swala la kimzaamzaa tu. Na kwa nini kizamzaa? Kwa sababu wengi wanaoshika hayo walioshika katika kiapo wako pale, sio katika sauti ya Mungu. Wengi wamejikuta wako pale, aidha wamewekwa kadri ya mfumo au wamejiweka kadri ya nguvu zao, na ndio maana hawaonji moyoni. Na hawa watu nakwambia mbele ya Mungu, mwisho wao sio mzuri. Hawa watu wanaojiweka au wanaowekwa kwa mfumo, mwisho wao sio mzuri. Go and search, you'll see. Mwisho wao sio mzuri, mwisho wao ni mbaya, kwa sababu kelele na sauti za watu katika majonzi yao hawatabaki salama, kwa sababu katika moyo wao na ukuchufu wao walimchagua wanayemtaka, lakini watu wawili watatu wakageuza meza, wakaweka watu ambao sio, na hawa hawatakuwa na amani katika mioyo yao, kwa sababu kuna kitu wanawakilisha ambacho sicho. Unaweza ukafanya fouls nyingi tu katika ulimwengu huu chini ya jua, lakini elewa, kuna mmoja anayeona katika sirini, na huyu hadanganyiki. Mathayo ile sura 6 kasome mstari wa kwanza hadi 18, hadanganyiki. Wagalatia sura 6 mstari ule wa 7, Mungu wetu hadanganyiki, hauwezi ukamdanganya. Na kila anachopanda mtu ndicho atakacho kivuna. Lakini Mungu wetu amebaki kwa Mungu wa huruma na upendo. La kwanza ni kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli uko ndani mwetu. Waraka wa kwanza Mtume Yohane ile sura ya kwanza mstari wa 8 na ule mstari wa 9 anasema tukizungama dhambi zetu, huyu mwenye huruma atatusamehe kabisa, tutaanza upya naye. Lakini tuko tayari kuanza naye upya au bado tunabeba haya kwetu, sifa na utukufu wa kibinadamu ambao huna sia wala afya? Nina uhakika kabisa wengi wetu tunabeba haya, hatujui, kwa sababu tuko pale kama tulipo, mfumo umetuweka, au tuko pale kama tulipo, tumejiweka wenyewe. Kwa hiyo tumetoa ile sauti ya watu na hatuna sauti ya Mungu. Tunaweza tukaishi kwa muda mfupi tu au kwa muda fulani, lakini mwisho wetu unakuwa mbaya. Na hili kama unalijua, uko pale ambapo sio Mungu alipostahili, kiri dhambi hiyo, kwa sababu unabeba adhabu kubwa. Kiri dhambi hiyo. Na hiki ndicho anachosema Danieli, kwamba Danieli ile sura ya 9 mstari wa 9, kwamba pamoja na hayo yote, achilia hayo, Mungu atabaki kuwa wa huruma na upendo, atakusamehe. Achilia. Lakini tuko tayari kuachilia? Uko tayari kuachilia hayo? Uko tayari kuachilia fahari zote? Uko tayari kuachilia haya yote unayopata ili uwe katika wengi wetu tunakubali kufa na tai shingoni. Tusiwe hivyo.
Lakini katika somo la Injili Yesu anaongea lugha laini, usihukumu na utakuja kuhukumiwa. Unaona, achilia nawe utaachilia. Kijazo kile unachojaza kwa wengine ndicho utakachohukumiwa. Maana yake chochote unachosema katika hali iliyo halali kitasimama katika kweli hiyo, lakini chochote unachosema ambacho hakiko katika uhalali huo, umejiweka au umewekwa, hakina effect yoyote. Sana sana adhabu inakurudia wewe, mpendwa ndugu yangu. Sasa katika kipindi hiki, wapendwa wana wa Mungu, kipindi cha Majilio, kila mmoja azame ndani ya nafsi yake, aelewe nafasi anayochukua katika jamii, wito wake na majukumu aliyopo katika jamii yana uhalali katika umma. Kama yana uhalali, anatenda haki na kweli. Kama anatenda haki, basi atapata hukumu yote. Lakini kama unajua hauko katika hayo, ndugu yangu, unajikokea mkao mwenyewe na mwisho wako hakutakuwa salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu na yetu yote, tupe neema na baraka yako mara zote, tutambue uongozi ni dhamana. Tusipolitenda haki, tunaleta adhabu kubwa katika jamii ambayo ni dhambi ya kijamii, social sin. Lakini vile vile kila mmoja wetu kadri anavyoishi, anavyotenda pasipo haki, anachangia dhambi hiyo. Ee Yesu, tupe neema na baraka, tutambue hilo. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Jumatatu njema na tuendelee kutafakari kwa kina maisha yetu ya kila siku, na zaidi usisahau ku-share, ku-like, ku-subscribe na ku-comment ili uendelee kupata habari hizi njema. Niwatakie siku njema.